Ni ajali nyingine tena iliyochukua maisha ya watu 7 hii leo katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Meru. Haya ndiyo mabaki ya gari dogo lililokuwa likisafirisha abiria watano kutoka Meru kuelekea Nairobi punde tu safari yao ilipokatizwa baada ya kugongana na lori hili lililokuwa likisafirisha mafuta kutoka Nairobi kuelekea Meru lilipolipuka na kusababisha moto.
The only solution is the government coming up with measures that will save lives of innocent people, protect innocent motorists, protect innocent passengers.
Matatu hii ilikuwa ikifuata gari hilo unyo kwa unyo wakati ajali hiyo ilipotokea. Hata hivyo, abiria 8 walinusurika kifo kwa tundu la sindano baada ya matatu hiyo kubingiria kando ya barabara.
Hiyo lori imekuja bio, nikaona tutagongana nayo head on collision. Nikahepa, nikakaribia, nikahepa, nikakuwa niko karibu na daraja kabisa. Lori wakati imegonga chini ikatoa moto. Kutoa moto, moto imeturukia kwa gari ndani. Sasa sisi zote tumeweza kurukia kwa madirisha na tukashuka.
Iliwachukua muda wa masaa 4 kwa magari mawili ya wazima moto kutoka kaunti ya Meru kuzima moto uliokuwa umeenea mahali hapo. Shirika la Msalaba Mwekundu liliwasili kutoa maiti zilizokuwa zimechomeka kiasi cha kutoweza kutambulika kutoka kwa magari haya mawili. Ajali hiyo ilisababisha msongamano mkubwa katika barabara ya Meru kuelekea Nairobi. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.